Mbona kazi ipo. Ila hiyo sasa ndo faida na dawa ya kujirahisisha kwa wanaume za watu. Mkiona baba za watu wamependeza kwa baba yao wamepita wamenawili, kazi kujipitisha pitu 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 pitu. Sasa hilo ulolibeba utalila na ndugu zako.
Kwa karne ya sasa hivi ndugu zanguni, ni bora tuendeleze zile zama zilizokuwa wanaongoza wazee wa kale. Mimi naona kabisa wazee wa zamani walikuwa wanafaidi. Sawa? Sasa hivi mimi naona kijana wa sasa hivi ukitaka kuoa bora tuoe wanawake ambao wamekeketwa.
Hakuna shindwe.
Bwana Mika, nikupe tu ushauri, nikwambie tu ukweli uliokuwepo. Hizo ni mila potofu. Sikufichi, ni mila potofu na zinapingwa sana miaka hii. Ukiendelea na huo ujinga wako unapotezana, kwa sababu vijana wa sasa hivi hatupo kabisa katika hizo zama, tushavukaga miaka hii ya 2000. Tushavukaga tena maisha ya wakoloni baba.
Sikilizeni. Unajua sisi wa Masai tunaoa mwanamke aliyokeketwa. Unajua kama sisi wa Masai mwanamke hajakeketwa hana maana kwetu, hatuoi.
Tobiko?
Hawezi akaolewa kabisa.
Tobiko?
Te kweli?
Tobiko?
Meke yadi.
Hivi hata diakiri.
Iteja?
Ndo nini sasa?
Iye paida moda langi iltung'anak pookin. Iye moda. Yena jiti ate hakili kumbe iye paida moda naleng.
Wewe unatukana mbele ya Mswahili.
Wewe subiri kwanza wewe. Wewe. Wewe tulia kwanza, tulia. Wewe tulia, tulia. Wewe tulia.
Kwanza.
Wewe tulia.
Wewe Tobiko.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Nilikuwa namuulizia Sara, sijui nimemkuta.
Sara kwa sasa hivi hayupo. Katoka. Na wewe ni nani na umetoka wapi?
Ndiyo, mimi ni mgeni hapa kijijini. Na nilivyofika hapa kuna mambo fulani yalinifelisha, kwa hiyo nikaamua kuuza nguo zangu. Niliuza kwa njia ya kukopesha. Nimekuja kumuulizia Sara na mdai pesa yangu. Nilimkopesha nguo zangu. Toka siku nyingi ananizungusha na sijui hata yuko wapi. Ndio maana nikaja hapa kumuulizia.
Mtoto naye jamani, changamoto. Ehe, ikawaje?
Hey. Wewe rorota baraki, rorota baraki.
Sikilize.
Oya, wewe subiri, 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 subiri wewe.
Mbona anaendeleza?
Hebu anyang'anye virungu hawa.
Oya.
Subiri kwanza basi.
Hajui mimi, hajui mimi.
Hebu pumzika kwanza. Pumzika hapa Tobiko. Kaa, wewe kaa. Wewe bwana Minzilo wewe.
Sawa, bahati yako naamuria hapa.
Hebu nisikilizeni basi.
Nakamata di wewe. Hey.
Afu nyewe tushakuwa watu wazima hapa kijiweni na nyinyi.
Mimi ndo ura likaitene. Mimi ndo
Mbona hadi anatoka? Kwa nini anachanganya? Kwa nini anachanganya?
Hebu sikiliza basi.
Basi subiri basi kwanza. Subiri. Man, ile shida.
Tobiko. Mbona nyinyi watu wazima afa mnafanya mambo ya kitoto vipi?
Yaani amekuwa kutukana mimi mbele ya Mswahili? Kama kweli nimeongea lugha anasema lugha ya taifa. Sasa mbona anakuwa anaharibu? Na kwa nini atukane mimi?
Sasa yani nyinyi mnakaa mnagombana tu, lakini kinachoendelea hapa kijijini nyinyi hamkijui kabisa, si ndio? Sasa sikilizeni niwaambie, hapa kijijini sasa hivi kuna jambo limeibuka ambalo linatishia amani. Yaani linatishia amani kabisa. Nakuta nyinyi mnakaa vijiweni mnagombana, ila laiti kama mngelijua hili hata hapa kijiweni msingekaa. Kwa sababu sasa hivi kuna kijini kimeibuka hapa kijijini, hata hakieleweki. Ni muda wote kinazuka tu. Na hii yote mimi nahisi yule Shema Ndevu yule ndio chanzo haya yote.
Yule shehe ni mchawi. Mimi nawaambieni kabisa haki ya Mungu, Shehe Mandevu mchawi. Kwa sababu gani nasema hivi? Maana sasa hivi Frank hapa kijiji haonekani kijijini. Na yule Shehe Mandevu alimfumania Frank na mke wake. Lakini Shehe Mandevu hajafanya kitu chochote kwa mke wake. Kakaa tu kimya. Wewe unafikiria nini kinaendelea hapa?
Nasikia? Mimi kwa ushauri ambaye natoa mimi, bora ajiende akaue hiyo nani Mandevu.
Sikiza bwana Kaboko. Unajua kitu tunachoenda kukifanya tunakosea. Sawa? Hatuna ushahidi kwamba yule bwana mchawi. Kwani tusende kumuuliza? Tumuulize kwanza, pengine kuna kitu anafahamu si hatujui.
Ehe. Wewe sikiliza. Wewe bwana umetoa ushauri mzuri. Na mimi wazo langu na mimi nilikuwa naelekea huko huko. Yule Mandevu inabidi hapa kijijini auliwe.
Unavyotuona sisi sote hapa tupo kwenye sheria. Sheria ndio inatuongoza sisi. Sasa cha msingi hili swala kuwa tusijichukulie sheria mkononi kwa sababu tutajiweka rehani sisi wenyewe. Cha umuhimu tumsikilize kiongozi hapa alivyosema kwamba tufanye uchunguzi na hili swala kwa sababu serikali yenyewe juu uchawi. Ila tulifanyia uchunguzi.
Kaboko, swala la kuwa sio swala jepesi. Mimi ninavyoliona bora tukamkute. Twendeni kule. Hawa wote wanaongea lakini mtu akishakufa hapa tunakimbiana wote.
Sawa sawa.
Hebu sikiliza die. Wewe umesema kwamba nani mchawi asiue, asife. Na wewe umesema hivyo hivyo. Kwanza wewe mbona amekuwa nakatasia sana mchawi asiue? Na maana wewe naye na wasiwasi na wewe, itakuwa mchawi wewe. Kwa nini yeye anatetea? Cha msingi hapa aende akaue.
Kuua. Masai. Sasa wewe sikiza rafiki yangu kwambie. Wewe unaenda sasa hivi unaenda kumuua mtu. Wewe serikali inakuchukuliaje?
Sasa si mchawi?
Basi sawa, sikilizeni basi. Kama mmeamua kwamba tutoke hapa twende tukamuulize. Basi mimi naomba twendeni.
Sawa.
Hilo ndio jambo.
Twendeni tumfuate jamaa kwake, tumuulize kwamba vipi, na yeye atugie majibu ya kujitosheleza ambayo hata sisi tuyaelewe kwamba kuna nini kinachoendelea kwenye hili.
Sawa. Ila atakia watu waonye. Sio nafika pale maana waanze kutoa virungu pale maana usijua. Bwana sikiliza basi. Sio mnafika pale sasa mnaanza kumvamia mbaba wa watu. Tuafika tunaenda kumuuliza tu.
Yaani wewe
Kaboko. Mimi sipendi ugomvi.
Sikilizeni basi, sikilizeni niwaambie nyinyi watu. Huu ugomvi hapa tumemaliza. Hapa sasa tuna swala lingine, tunamfuata Mandevu kwenda kumuuliza. Sasa nyinyi ugomvi wa nini?
Hayo yameshaisha.
Nyinyi haya achana na haya yamekwisha.
Sasa nasema hivi, nakwenda lakini kama naendelea kunifatafata.
Jamani, mimi nimeshaambia jamani, Wamasai sio tunafanana.
Sawa basi.
Hatufanani kiakili.
Nani afanana na mtu kama wewe mjinga wewe?
Toe basi,
Mimi nafanana na mtu kama wewe.
Basi twendeni. Twende, twenzetu.
Wewe nishike mkono, nakuja nimuue mtu.
Basi sawa, twende.
Wewe niache.
Nilimkopesha vijola vitatu mpaka sasa hivi kanilipa kijola kimoja tu, na hicho kijola kimoja ananizingua bado.
Sasa hapo kukusaidia, ngoja nimsubiri arudi kule alikoenda, sawa? Akirudi mimi nitazungumza naye, nitajua ni jinsi gani ya kuipata hela yako. Kwa hiyo utakuja kuichukua hapa ama utaenda kuchukua nyumbani kwake.
Mama, nakuomba mwambie mwanao pesa yangu anilipe pesa yangu. Mimi pesa yangu haiendi hivi hivi.
Kijichanganya nimeua.
Nini? Yaani inabidi iwe hivyo hivyo inavyotakiwa.
Tulee kwa utaratibu jinsi tulio unanili, au sio bwana nani?
Sasa mtu kama nakuta na tunguli, ataacha.
Sikilizeni, yani huyu
Ehe.
Wewe sikiza basi.
Tulia kwanza,
Wewe subiri.
Tulia kwanza.
Wewe Kaboko, hebu subiri.
Vipi?
Tumekubaliana nini? Wewe Masai subiri.
Mimi tulia.
Tumekubaliana nini?
Kwani shida nini jamani?
Sikilizeni, mbona nyinyi mnakuwa mweleko?
Hebu tuweni wastaarabu, tuweni wastaarabu, tunakuja kwenye mji wa watu, tuweni wastaarabu.
Mtu.
Mbona hivi hapa Siakae chini.
kuja vipi sasa? Tulie kwa Masai bwana.
Sasa na wewe nadindisha. Nadindisha.
Kwani kuna shida gani?
Umesikia wewe?
Kaboko wewe.
Kaboko hebu mwachie kwanza.
Hebu sikilizeni kwanza. Yaani wewe tena sisi tunakuja hapo wewe tena unatupokea hivi.
Hata sielewi tatizo nini mpaka mnanivamia.
Hapa wewe ya.
Si uchawi, si uchawi.
Wewe tulia Masai bwana.
Mbona Masai ana fujo?
Wewe subiri.
Sasa mbona anajifanya nafoka naye?
Subiri bwana Mandevu sikize. Bwana sikiza bwana Mandevu. Sisi tumekuja hapa tuna shida hiyo moja. Sawa bwana. Tumekuja hapa kwa jambo hilo, jambo moja. Sawa eh? Tumuulize ili naye atoe ushirikiano. Sasa huo ugomvi unatoka wapi sasa? Eh?
Sasa mbona anakuwa yeye hapo anakuwa kama analeta kiburi? Kwa nini analeta kiburi? Na ndio maana mimi nasema hii mtu atakiwa auwe.
Sikiliza bwana Masai, sikiliza bwana. Sikiliza. Bwana Mandevu. Sisi bwana tumekuja hapa kwa sala hilo moja. Na hisi unajua nini kilichotokea wewe na bwana Frank. Sawa? Lakini hatuelewi wewe hapo huna, yani ufanyi chochote, sisi tukaelewa kwamba wewe una uchungu. Na bwana anakuambia wewe mchawi. Sasa wewe mtupe ukweli, kuna nini kinaendelea?
Mika, huyu jamaa ni mchawi. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Yule kibinti chake kile kitoto chake kidogodogo kimemuita baba. Mwisho wa siku huyu anataka kumfuata mwanae, yule mtoto akabadilika kuwa binti mkubwa. Huyu Shemandevu ni mchawi. Mimi nakwambia huyu ni mchawi. Huyu ni wa kuuawa tu hapa kijijini, sio kumwacha acha.
Mimi nachoona tufuatilie tu taratibu. Acheni jamani fujo. Huyu ni binadamu kama sisi. Natakiwa tumsikilize, tumemfuata kweli. Na mna nyie mna fujo.
Hivi kwani mbona yeye anatetea naye nakuwa anatetea? Nyinyi na wasiwasi sana na nyinyi kwa sababu nasaka nyinyi anabadilika na kwa nyinyi mchawi kama hii. Sasa Yesu amefuga kijini yake mtoto wa kijini. Aolese sasa hiyo kijini yake hapo wapi?
Wewe Mika hujui tu. Wewe mwenyewe unajua mpaka sasa Frenki kijiji cha hayupo. Na huyu alishawahi kumfumania Frenki. Hajafanya kitu chochote na hana tukio lolote alilofanya. Zidi ya kukaa kimya, wewe unafikiria kuna nini kinaendelea upande wake? Huyu jamaa mchawi. Mimi nakwambia mamangu mzazi, huyu mchawi tumuue.
Eti unafahamu nini kuhusu hilo?
Mimi pesa yangu haiendi hivi hivi. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kitu changu mimi.
Mimi nimeshakusikia. Si nimekwambia utakuja kuichukua hapa hela yako.
Tena umwambie, kaa naye vizuri umwambie. Yule mdada kafika, amekuja kudai pesa yake. Kwa hiyo anavyoendelea kunizungusha, nitakifanya chochote kile ninachokijua mimi. Sifanyi mchezo na pesa yangu. Hiyo pesa ni ya kwangu mimi. Hizo nguo nimezihangaikia mimi mpaka nimezipata. Kwa hiyo nahitaji pesa yangu.
Nisikize nikwambie mtoto. Tena nisikize vizuri kwa makini. Hapa umekuja kudai pesa ama umekuja kutoa vitisho?
Sijaja kutoa vitisho, ila nimekuja kusisitiza pesa yangu.
Yaani katika mtu aliongea jambo la umuhimu, huyu Masai nimemkubali sana. Nyinyi mnajua kabisa kwenye kijiji chetu sheria yake. Si mnajua sheria yetu? Nimemfumania kweli mke wangu ugoni, si ndio hivyo? Tukatoka hapo tukamchukua, tumempeleka porini. Maajabu yaliyotokea porini nadhani wote mmeona hapa. Hamjaona maajabu yaliyotokea porini? Si tumeona?
Umeona.
Sasa hapo hapo nako tena bado mnaongea masuala ya Frenki. Yaani mnapoongea masuala ya Frenki mimi inaniuma sana. Frenki kamjaza mke wangu mimba ninavyo, yaani sasa ninavyoambia mke wangu ana mimba kwa sababu Frenki.
Kitu. Yaani pa. Ywa. Baba wa moto.
Yaani leo inaniuma sana. Yaani leo inaniuma sana.
Pole. Pole sana.
Na sasa hivi ninavyowaambia kabisa mke wangu sasa hivi hayupo nyumbani. Kaondoka kakimbia naye sijui kaenda kwa Frenki au kaenda wapi. Alafu nyinyi mnakuja mnanifanyia fujo, mnaongea mimi mchawi si nini? Masika yuko mtoto sikifanya hivi. Hayo maajabu mna yanayotokea hayo nyinyi mnaona, mimi mwenyewe nayaona.
Mimi kingine nasikia tu, nasikia mtoto mchawi, mtoto mchawi. Kaboko anasema mtoto mchawi. Mimi sijamuona mchawi. Sijamuona hata kidogo.
Rafiki, kweli mimi nimekuwa naleta fujo. Nataka amani sana akuue wewe, lakini kwa jinsi nilikuwa nimefanyia hivyo hiyo mtu ilo nisamee sana mimi rafiki pamoja na ndugu zangu. Na kuomba nisamani sana rafiki yangu. Na yani nisamee tena kabisa die.
Jamani, sasa sikilizeni.
Mwa mna huruma. Sio mnakurupuka tu.
Sasa mimi jamani, ndugu zangu, mimi nawaomba tusaidiane jambo hili moja. Nilichokifikiria mimi kwa sababu sasa Frenki kawa ana matatizo sana kwenye hiki kijiji. Mimi nawaomba ndugu zangu, twendeni kwa mama yake mkwe. Kwa sababu pale kwa mama yake mkwe tutamkuta hata nani mke wake. Kwa sababu sasa tukienda kwake Frenki, Frenki kafunga mlango kakimbia. Sasa ninachoomba jamani, twendeni tukamuulize mama mkwe wa Frenki. Kwa sababu najua nyinyi wote mmekuja kwangu kwa sababu mnajua Frenki mimi ni rafiki yangu. Na ndio maana mmekuja kwangu. Lakini nawaomba jamani, twendeni kwa mama yake mkwe Frenki. Hapo ndo tutajua ukweli wote. Lakini kwangu mimi ukweli hamwezi kujua. Mimi mwenyewe namtafuta na mimi nina hasira naye vibaya sana. Yaani nikimpata sasa Frenki, yaani naweza nikakata hata kichwa chake.
Basi
Sawa, hilo neno.
Unanielewa Masai?
Nakuelewa.
Sawa.
Sawa.
Basi nyie ina shida, nyie twendeni kama vipi.
Nye! Unafanya nini babangu? Nasema nauliza unafanya nini babangu? Naongea na nyinyi imekuwa mabubu.
Sisi amekuwa ameletea nani sambusa baba yako.
Sambusa ndo nini?
Sikilizeni. Nyinyi hapa tuondokeni.
Sasa vipi?
Nyinyi tuondokeni, yani
Yamenishinda.
Tuondokeni. Hapa sio pazuri.
Si mtoto tu tunaongea naye.
Nimesha kuelewa na nimekwambia akija utakuja uchukue pesa yako. Ila naona unatoa vitisho. Nisikize nikwambie. Umeniona mimi ndo mamake na huyo Sara. Unavyokuja ndo ninavyokupokea. Kwa hiyo zingatia nilichokwambia. Akija nitamwambia na utakuja uchukue pesa yako. Kwa hivyo vitisho peleka huko kwa unakowatishiaga. Hapa wala sio mahali pake.